Mufti, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma kwa rehma hii aliyotupa katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mama yetu Rosemary Sitaki Sinamule, kama nimelitamka vizuri hilo jina na kama nimelikosea uniwe radhi, ambaye ni mgeni maalum katika hafla hii. Wakuu wa wilaya na viongozi wote wa serikali, Sheikh wa mkoa, jumbe baraza la ulama, masheikh wote wa mikoa, sote tuliohudhuria hapa, wahitimu, walimu, wakufunzi wa BAKWATA Online Academy. Nirudie tena kwa sababu maneno haya ukiyasema thawabu zinapatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote tukushukuru Mheshimiwa Mufti, sisi kama Baraza la Ulama, kwa niaba ya Baraza la Ulama katika shukurani tunakushukuru kwa kutunavya uso. Unatunavya uso. Lugha hii aliitumia mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, yeye ni bingwa katika Kiswahili. Alitumia lugha ya kunavya, maana yake kutuosha na kutusafisha uso, uso ambao tunaweza kuangalia na ukaonekana huu ni uso wa mtu. Kila kitu uso wake. Baraza ya nyumba, nyumba uso wake ni baraza yake, na uso wa baraza ni mufti wake. Sallu ala nabi. Uso wa baraza ni mufti wake. Uso wa mufti ukiwa hovyo, baraza linakuwa hivyo hivyo, na uso wa mufti uking'ara, na baraza linang'ara. Naonaje baraza linavyong'ara? Yamesemwa na ndugu yetu mkufunzi mwendeshaji wa BAKWATA Online Academy kuhusu mufti alivyotanda duniani na watu wanavyomtamani. Mimi sitaki kuyarudia yale kwa sababu yameshaelezwa, ila ninachotaka kukisema ni hivi. Hivi mufti huyu tunaweza kumtafuta mwingine zaidi yake katika sura hii anayotuonyesha baraza? Ukizunguka nyuma huko unaona Gaddafi, sijui ukienda na mikoa mingine na mengine na mengine yameelezwa kiasi ambacho hatujayaona haya kwa mtu mwingine anajiita mufti akayafanya kama haya. Mufti huyu, kuna baadhi ya watu wanadiriki kusema kwamba nyinyi BAKWATA kazi yenu kuokota okota tu, hamna viongozi wa maana wala hamchaguani. Anaweza akatokea mtu tu akaonyesha kidole, mwekeni huyu, ndio akawa kiongozi mkuu wa baraza, akaitwa mufti. Baraza ni watu wa hovyo sana. Sasa kuwa na mufti mwenye mambo, sifa, mpaka marais wa nchi nyingine, vyombo vikubwa vya nchi nyingine wanaamua kumpa nishani, Mufti wa namna hii ni bora au yule mufti wa Kariakoo na Buguruni ambaye hana lolote? Nawauliza nyinyi, maanake nyinyi ndio viongozi wa baraza mko hapo. Yule anayesema yeye amesoma sana na elimu nyingi, lakini hatuonyeshi chochote katika utumishi katika jamii, hatuonyeshi chochote na wala hajulikani na mtu yoyote, huyo ni bora au mtu anayeitumikia jamii katika kiwango cha namna hii? Sasa katika sura hii, kwa kuwa unatunavya mufti, haya unayoyafanya yanakuletea maumivu, lazima tukupe pole. Sisi kama baraza la ulama tunakupa pole kwa baadhi ya watu wasioelewa heshima yako, wasiothamini matendo yako, ambao hawajitambui maskini, hawajijui maskini, hawataki kuacha mazoea waliokuwa nayo. Lazima tukupe pole. Na pole hii kwa sababu wewe ni mwana wa chuoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ulamau warathatul anbiyai, wanawachuoni ni warithi wa mitume. Wamerithi nini? Wamerithi kazi zao, ndio hizi unazozifanya, utumishi kwa jamii. Na siku zote ukiitumikia jamii unaamsha hisia mbaya kwa baadhi ya watu, wale watumishi wa sheitani au ambao wanaitwa ni mujrimuna, wanaoyavamia makosa wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapoza, aliwaliwaza mitume yake baada ya kufanya yale waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatimaye shaitani akawatumia watu hawa vibaya, wakawa wanawafanyia vibaya mitume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa liwazo. Ukisoma katika Sura Al-Furqan 31, Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, wale warathatul anbiya hawarithi kazi tu, wanarithi na maadui, wanawarithi na wale ambao hoe hae katika akili zao wasioweza kufikiri. Walifika kumwambia mtume ni majinuni, wakamwambia mtume mengi sana yasiyofaa kuelezwa mbele za watu. Wengine wakafika kumpiga mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtoa meno yake ya mbele. Wengine wakafika kumtoa mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka. Mwenyezi Mungu akasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, lakini anasema wakafa, Mwenyezi Mungu anatosha kabisa, wakafa birabbika hadiyan wa nasira.
Naam. Sallu ala nabi. Maneno baadaye.
Lete nyingine basi, lete nyingine.
Ndio maneno
Huyu ni mwenyekiti wa umati, unatoa 10,000 kweli kwa maneno kama haya?
nyingine hiyo.
Wakafa birabbika hadiyan wa nasira.
Hakuna mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu ndiyo muongozaji, hakuna mwingine. Mwenyezi Mungu atawaongoza hao na wengine ambao hawaoni kazi ya mufti, wakafika mahala wakasema mufti wa BAKWATA ni mufti tu, hata Kiarabu hajui, hata Kiarabu hajui. Sasa sijui zile tuzo anazopewa huku anakwenda kusema Kisegeju, au wakati anapokea anasema kwa lugha gani? Wanasema hajui Kiarabu. Wanasema mufti mpaka awe hivi, mpaka awe hivi. Hivi mnavyo hivyo mnavyovisoma ndio hivi. Leo tuko hapa. Hii bachi ya ngapi? Kuna mipango mingapi ya kiuchumi, ya kiafya, ya kielimu? Sisi kama mahakama ya kadhi tuko njiani sasa, baada ya utafiti tumeufanya wa kugundua kwamba ndoa nyingi zinakufa katika jamii. Ndoa nyingi zinakufa jamani. Sisi tuko katika mahakama ya kadhi, kila anayekuja anataka ndoa yake ivunjwe. Tukamfuata Mheshimiwa Mufti, imekuwaje? Kama unavyoona mvua inavyonyesha nyingi na watu wanavuliwa kama samaki, basi na hivyo hivyo katika ndoa imekuwa ni balaa. Haya, unatuamrisha kwa mvua nyingi tulete kunuti, na hizi ndoa zinazokufa hivi tufanyeje? Mufti akasema ingieni mtaani, fanyeni utafiti, nini tatizo? Tukafanya utafiti kama mahakama ya kadhi. Usihangaike bwana MC, usihangaike. Kama ulivyosema, hili ndo baraza lenyewe, acha niseme. Tukaingia kazini, tukafanya utafiti, tukagundua kwamba tatizo kubwa ni elimu. Elimu ya ndoa. Watu hawana elimu ya ndoa. Kwa hiyo tumeshajipanga, mashekhe wa mikoa, tunakuja mikoani kutoa elimu ya ndoa. Jana nilikuwa nazungumza katika harusi kwamba bwana harusi ukijua na bibi harusi ukijua kwamba zile kuta nne na mlango ndio haki yenu, ndio mali yenu, pale mnafanyiana mtakavyo, pale nyinyi mnatakiwa mfanyiane kila linalostahili kufanyika. Mke unatakiwa umpige makofi mumeo pale ndani chumbani, piga makofi, vuta nini, vute mashavu, vute nywele, lakini chumbani kwenye zile kuta zile. Na mume unatakiwa kazi yako ni hewala, ambia mke wangu sijapata mtu kuona anaipiga makofi vizuri kama wewe. Chumbani, mko chumbani kwenye kuta zile nne zile. Lakini wewe mke mumeo akishatoka nje, unachotakiwa ukimpa maji piga magoti, ukimsalimia piga magoti. Kila kitu onyesha unyenyekevu nje ya zile kuta nne. Bibi ajue hivyo na bwana ajue hivyo. Mke anatoa nazi anampa mumewe, nataka leo ukune nazi hii. Basi unatakiwa uvae shuka yako ukune nazi. Kune nazi, uchuje vizuri, unamkabidhi mke wako. Yeye anachukua tui, analiweka jikoni, anapika chakula kinaliwa, mnaendelea kustarehe ndani ya nyumba. Hiyo ndiyo ndoa na haifi ndoa hiyo. Elimu. Elimu kwanza. Sasa Kuna yale mafunzo ya jobless. Jobless pale watu wanakaa kijiweni, kwa lugha nyingine. Mtu anatoka anasema, mimi bwana mke wangu hawezi kunituma maji nikampa. Mtamchapa makofi na siku hiyo ndio mtampa talaka sio chini ya 4. Sasa yule ambaye asielewa pale kijiweni, akitoka pale anakuwa mkali kwa mke wake, hata akimwambia mume wangu nisogezee shuka hiyo, inakuwa ni balaa. Matokeo yake nyumba haikaliki. Sasa siku moja kuna kijana mmoja akamtembelea mwenzake. Kumtembelea mwenzake akafika pale, kumbe ile nyumba ilikuwa mlango uko wazi. Yule bwana ambaye alikuwa anasema mimi mke wangu hanitumi kukuna nazi, hanitumi chochote, ndio akawa anakuna nazi sasa. Na yule bwana anafika, anagonga mlango, gongo hodi, ana jicho lake na kazi ya kukuna nazi inafanyika. Yule bwana alimkaribisha akamwambia, haya unayaona hapa yaishie hapa hapa, usije pale mambo ya jobless, mambo ya kijiweni pale ni ya kijiweni, pale tunafurahishana baraza. Yule bwana akajifunza kutoka siku, kumbe kijiwe kina elimu tofauti na uhalisia. Kwa hiyo ndoa zinakufa kwa sababu watu hawajui kuenziana, watu hawajui kufurahishana, watu hawajui kwamba kudeka, huyu mume sasa anadeka, huyu mke sasa anadeka, kila kitu ni serious ndani ya nyumba. Hatimaye nyumba wiki moja, mwezi mmoja, siku tatu, ndoa imekufa. Tunakuja mikoani kuelimisha ili ndoa zidumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, pamoja na kuwa na haki ya kusema sana, lakini tunakupa pole. Tunakupa pole ya hayo unayosikia kwa sababu tu ya kulitumikia baraza kwa kiwango hiki ambayo ulikuwa hustahiki matusi, ulikuwa hustahiki kubezwa, ulikuwa hustahiki kudharauliwa. Lakini yote haya yanafanyika kwa sababu wewe ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu tayari ameshasema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, katika Suratul Furqan. Lakini kuna na nyingine inaeleza, inakazia namna ya kuwapongeza wanawachuoni al-amilina ambao wanaowatumikia watu. Kwa hiyo kwa niaba ya Baraza la Ulama mimi nakupa pole, lakini pia nakupongeza na kila ambaye anaithamini kazi ya Mheshimiwa Mufti hii inayofanyika, kazi ambayo iko live, si mjamala, si kupendezeshana, fikra zinazofuatiliwa, fikra zinazonadhimiwa, fikra zinazosimamiwa kwa ajili ya utumishi kuitumikia jamii. Kusema kweli, kila anayetambua asikae kimya pale ambapo anaposikia kuna mtu anabeza. Na si lazima tuwatukane kama wanavyotutukana, lakini tuwaeleze kazi nzuri anazozifanya Mheshimiwa Mufti, huduma anayoitoa kwa jamii bila ya kubagua. Si kwa kubagua, huduma inatolewa kwa jamii. Kwa hiyo mashekhe wa mikoa tunawashangaa sana sisi Baraza la Ulama pale anapobezwa mufti katika mkoa wako halafu ukanyamaza kimya. Tunashangaa, shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya unakaa kimya, mufti wako anayefanya kazi za namna hii anatajwa hovyo na wewe unakaa kimya. Fate tu una jopo lako la mashekhe, una baraza lako la mashekhe, Mwandalie tu mdahalo, aonyeshe kati ya kazi zake na kazi za mufti za baraza, aonyeshe. Si matusi wala usiende na bakora. Chukua baraza lako la mashehe, tengeneza mdahalo, mwite bwana, tunakusikia unasema vizuri, sawa, hebu eleza sasa, tunakusikia kwenye mitandao, eleza live tukusikie. Aseme live na nyinyi mseme naye live, mumfundishe. Kazi ya baraza ni chombo cha Waislamu wote Tanzania. Kazi yetu ni kufundisha. Ni viongozi tuliojaa uvumilivu, tumejaa ustahimilivu, tumejaa subira, lakini pia tuna vision ya kutosha, na tunayafanya haya kwa sababu sisi ndio wawakilishi katika nchi hii, kuwawakilisha Waislamu katika maeneo mengine na wengine. Sisi kama Waislamu lazima tuwakilishe katika nchi yetu matendo mazuri, mambo mazuri, kama wanavyofanya wengine mambo mazuri kwa ajili ya nchi yao, basi na sisi tufanye mazuri ili tutoe mchango wa kutosha katika kuiendesha na kuihudumia jamii yetu na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo hakuna sababu ya kunyamaza kimya shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, muumini, imamu wa msikiti, pale ambapo kazi hizi zinabezwa, halafu ukasema kwamba hayo ni mambo ya mufti. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam.